Hello, ladies and gentlemen, how are you? It's me again, Teacher Kidaha, speaking from Mbeya. Leo tutazungumzia tenses, tunasema nyakati, ambayo tunazungumzia present continuous tense, wakati uliopo unaoendelea. Yeah. So tutaangalia mifano michache bila kupoteza muda. Present continuous tense ni wakati uliopo unaoendelea. That's why kuna neno continuous. Continue maana yake endelea. Kwa continuous ni kitu ambacho kinaendelea. Present continuous tense inaundwa na inaanza na pronoun au tunasema kiwakilishi au inaweza ikawa ni nomino, lakini ikifuatiwa na verb au tunasema kitenzi ambacho kinakuwa na ing ndani yake. Kwa mfano hapa, Esombo is playing well. Esombo anacheza vizuri. Ukiona hiyo play ina ing, ambayo hiyo ing inaonyesha tukio lililopo lakini linaendelea, pengine yuko uwanjani muda huo. Tunamtizama Esombo Onana. I am going. Kuna watu wanasema I am go, I am cook. Mimi huwa nafanya practice na wanafunzi na tunazungumza kwa makosa kama haya nakuwa nayajua. Nikizungumza na wanafunzi kama watano, basi challenge ambayo nitaipata na inakuwa na inanipa asilimia kwamba asilimia kadhaa fulani ya wanafunzi darasani wanakuwa na shida katika hilo eneo. I am going to Bukoba. Kwa hii go inakuwa na ing ndani yake. Kwa inakuwa ni going. I am going to Bukoba, kwamba ninakwenda Bukoba. Nina pengine uko barabarani, uko kwenye basi unaelekea Bukoba. She is telling me, ananiambia. Lakini kuna watu wanasema she is telling me. She is telling me. Kuna hivi viunganishi kama is ambayo tunasema wingi wake inakuwa ni are katika wakati uliopo, kwamba she is, they are. Lakini tukirudi kwenye wakati uliopita hiyo is inakuwa ni was, lakini pia hiyo are inakuwa ni were. Lakini kwa sasa tunazungumzia present continuous tense. Kwa she is, kwa sababu ni mmoja, ananiambia. Ingekuwa ni wengi, they are telling me. Okay? Lakini kwa sababu ni mmoja tunasema she is telling me. Lakini pia they are working properly, wanafanya kazi vizuri. Properly maana yake ni vizuri. Kwa sababu ni wengi, sasa inakuwa ni are. Huwezi kusema they is, no. Inakuwa ni they are working properly. Kuna kazi hapa, homework, kwamba he is nishataja jibu, sorry. Excuse me. He dash dash coming from USA. Najua kuna watu hawafungui video, kwa hiyo wengine watakosa hapa because baadhi ya watu wanakuwa hawafungui kabisa hizi clip. Sasa unakuta mtu anafanya mistake kila siku kwa sababu yeye anakimbia kufanya homework bila kusikiliza video clip. Namba 2, they are dash dash better than I. Utachagua hapo kati ya do au doing. Kuna challenge hapo kwamba andika kwa Kiingereza, write in English. Wanakuja, andika kwa Kiingereza hapo, tunakula, Skudu anacheza. So thank you guys.